Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi D ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Al Ahly, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1, ambapo tumeweza kushuhudia moja ya mchezo bora kabisa katika hatua hii ya makundi kwa sababu vilabu vikubwa vimeweza kukutana. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa michezo nchini Tanzania, umeweza kufurahishwa na mchezo ambao umeikutanisha Yanga dhidi ya Al Ahly, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Al Ahly, ambapo tunashuhudia katika kipindi cha kwanza Yanga Sports Club waliweza kuutawala mchezo kwa asilimia nyingi, ambapo tunashuhudia Yanga waliweza kutengeneza nafasi, lakini wamaliziaji kama Clement Mzize hakuwa hodari katika kumalizia nafasi ambazo zimeweza kutengenezwa na viungo wa klabu ya soka Yanga. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Al Ahly wakaweza kuja na kufunguka, kwa sababu ukiangalia Yanga waliweza kuutawala mchezo kwa asilimia 54 katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Al Ahly waliweza kuutawala mchezo kwa asilimia 59. Kwa hiyo jumla ball position Al Ahly wameweza kutoka na ball position asilimia 52 huku Yanga wakitoka na 48. Kwa hiyo tunashuhudia katika dakika ya kipindi cha pili ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Al Ahly walikuwa wa kwanza kujipatia bao kupitia kwa mchezaji Percytau, ambapo bao la Al Ahly liliweza kupatikana katika dakika ya 86 mara baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto kuweza kuokoa vibaya. Kwa hiyo Percytau akaweza kupiga kichwa na kuitanguliza klabu ya soka ya Al Ahly. Lakini Yanga Sports Club hawakuweza kukata tamaa, kwamba katika dakika hizo waliweza kuhakikisha kwamba wanaisaka klabu ya soka ya Al Ahly, na ndipo katika dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 5 mchezaji Pacome Zouzoua Profesa alipoweza kuisawazishia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao kwa mkwaju mkali ambao aliweza kupiga na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Mohamed El Shenawy. Na ifahamike kwa upande mwingine kikosi cha Yanga Sports Club mara baada ya kutoa sare hii dhidi ya Al Ahly, tunaona katika msimamo wa kundi lao kinara ni Al Ahly mwenye alama 4, huku CR Belouizdad akiwa na alama 3 katika nafasi ya pili, Medeama ya Ghana wakiwa na alama 3 katika nafasi ya tatu, kwa sababu Medeama katika mchezo wa mzunguko wa pili amemfunga CR Belouizdad bao 1-0, huku Young Africa akiburuza mkia akiwa na alama 1 katika msimamo wa kundi lao. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kundi hili ni gumu kweli kweli, kwa sababu mechi ijao ya Yanga Sports Club watakwenda kukutana dhidi ya Medeama ya Ghana, huku Al Ahly wao wakienda kucheza dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kundi ndio kama hivyo ambavyo limeweza kukaa mara baada ya michezo ya mzunguko wa pili. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kumalizika, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wameweza kutoa neno kwa kuipongeza klabu ya soka ya Yanga hususan kwa kuweza kuleta upinzani mkubwa kwa bingwa mtetezi wa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika ambaye ni Al Ahly. Na kwa upande mwingine CAF kama ilivyo ada yao wameweza kuwaacha watu kwa kuuliza swali kwamba kutokana na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club ama mabingwa kutokea nchini Tanzania, je, unaiona Yanga ikitinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kuweka rekodi ya timu hii kutinga hatua ya robo fainali kwa mara nyingine tena? Kwa hiyo CAF wameweza kuuliza swali hili kupitia mitandao ya kijamii, lakini bado wameendelea kuipongeza klabu ya soka ya Yanga kwa jitihada nzuri ambazo wanazifanya kuonyesha michezo mizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu aenda neno la comment kama Mtanzania, nini cha kujivunia kwa hiki ambacho kinafanywa na Young Africa mpaka CAF kupelekea kuiposti na kuisapoti jinsi ambavyo inafanya? Shuka neno la comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.